Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Japo limepangwa salimi usalimini, kwa kuwa namshukuru sana Mungu wangu. Target ilikuwa tuingie nusu finali. Robo robo zilishatuchosha. Mungu ametujalia tumetoka nusu finali, tuko finali, na kama hivi unavyoniona leo na mimi na medali ya CAF. Nafikiri unaniona. Na mimi vile na medali ya CAF. Make ilikuwa tupumui. Tukiongea kidogo medali, medali, medali ninayo na kombe linakuja, tutatamba nalo kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Nachoomba wana Simba wenzangu, dua zetu na sala zetu tulizomuomba Mungu wetu mpaka tukaingia finali, tusije tukaziacha wala tukazisahau. Tuendeleze dua zetu na sala zetu. Kwa kudura za Mungu naona kabisa tunanyanyua kwapa pasi na shaka na yote. Nampongeza sana mama yetu Samia kwa kujua mchango wetu Simba Sports, katuongeza pesa goli milioni 30. Nimefarijika, nimefurahi sana. Mama asihangaike na box la kula, mambo mengine ni HMI pasi milioni. Yani asihangaike na box la kupiga kula, mambo yote yana HMI pasi milioni 5 tena kweupe.
Kwa hiyo watu wanasema Simba yuko fainali kimataifa, Chama yuko Mapinduzi. Wewe unaongeleaje?
Kila mtu na mipangilio yake ya maisha. Kama mwenyewe ajipangilie maisha ndo yale, kajichagulia ndo yale aliyokuwa naye. Robo robo tulizokuwa nazo zilikuwa nyingi. Tumetoka kwenye robo robo, Mungu ametujalia tuko kwenye final bila yeye kuwepo. Namshukuru sana kiongozi wangu wa wanachama Murtaza Mangungu na jopo zima kwa ujumla, bila kumsahau mwekezaji wetu. Nguvu alizotumia mwekezaji wetu, pesa alizoweka, nimefarijika sana. Kama Mo miaka yote angekuwa na sajili namna hii, na imani kabisa basi kombe la Afrika sisi tungechukua mchana kweupe pasi na shaka na yote. Nafikiri mwenyewe unaona wana Simba tuko tangu saa 10 ya jioni tunakuja kuisubiri timu yetu ambaye tunayo kwenye mapenzi ya dhati. Ukutuchanja unatukutana damu yetu na Simba yetu kama unavyotuona. Sister, na furaha iliyopitiliza.
Lakini pasi milioni, goli la AHOUA limekuwa kama lina ujumbe mkubwa sana na ndio limewavusha kwenye mpaka kufika fainali.
Ashakumu si matusi. Huyo nguruwe wanaosema alamu goli lake moja watoto kibao. Utanisamee samahani kidogo. Goli moja limekuja limetupa faida wana Simba. Unatuona watu wametoka sehemu mbalimbali, target kuja kuwapokea wachezaji wetu. Morali umeona mkubwa. Tupo hapa kama hivyo, tunazidi kufurahi. Tumekutana na watu aina mbalimbali, wana Simba tumekutana nao hapa. Sisi nimeamini ukitaka kujua umuhimu wa makalio, wewe kalia kichwa. Oyo. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, wewe kalia kichwa.
Basi nilimuuliza mzee Mchacho hapa, Fadlu aliomba muda kujenga timu, lakini mmeenda hadi hatua ya fainali. Pengine mnajiona wapi kama mkipata nafasi ya kurudi klabu bingwa msimu ujao?
Ni jambo la kumshukuru Fadlu. Kama alisema ndo kwanza, na wana Simba wengi tusema ndo kwanza tunajenga timu. Kikosi kinachocheza sasa hivi asilimia karibu wachezaji wote karibu asilimia 80 na kitu ni wapya. Mwanzo walikuwa wanaanza miaka miwili ya nyuma, nafikiri kulikuwa kuna Ngoma, Kibu, Kapombe na Shabalala, wengine wote ni wapya. Kama yeye alisema alikuwa anajenga timu na ndo kwanza timu iko asilimia kadhaa. Drill machine Elie Mpanzu kasema ndo kwanza yuko asilimia 60. Namuona Fadlu kaamua kutudanganya. Kama ndo alikuwa anajenga timu kwa staili hii, mimi naona kama alikuwa anatudanganya. Fadlu naona kaamua kupata dhambi bure kwa Mungu. Kwa Mungu ukisema uongo unapata dhambi katika amri 10. Fadlu atahukumiwa na Mungu kwa kitendo chake cha kusema kwamba timu ndo kwanza iko asilimia kadhaa. Sasa ikifika asilimia 90 si ndo watu watakuwa waje uwanjani? Huyu Fadlu unachomomba mwekezaji wetu asije akamwachia. Hivi leo akirudi kesho akae naye tena mezani ampige tena miaka 5 mingine. Tuendelee kukaa na Fadlu. Fadlu kwa miaka ya karibuni ni kocha pekee aliyotufikisha nusu finali. Dada, na furaha.
Watu wana wasiwasi inawezekana kudumu Simba kutokana na vilabu ambavyo vina pesa uwekezaji mkubwa mpaka sasa havina makocha akiwepo Wydad Casablanca na Al Ahly, hao wanamtolea macho.
Hii itategemea na mwekezaji wetu. Sababu tuna mwekezaji wetu ana baya na ana mapenzi ya dhati na timu yetu. Mimi na imani kabisa Fadlu hataondoka sasa hivi. Namuomba tuachie hata miaka 5 basi, tumekosa mikosa miaka 3 angalau kombe la Afrika.
Tulidake na sisi kwanza kidogo, na sisi tu enjoy, tu fly, tupite kama tukilinga, tupite kama tukijidai. Hata maneno yangu ya Simba Ulaya, pasi milioni, nafanya kuchagua leo pila Zuchu, pila Zuku Mselebede, na enjoy, nafanya kufly. Tumekwenda South Africa. Wale wamejifanya kucheza pila mapiano, sisi tukapiga pila singeli, yamewakuta.
Wamecheza pela mapiano.
Wale wamecheza mapiano, sisi tumepiga pila singeli, tumeonyesha kwamba singeli ni mziki wa aina gani.
Pila singeli.
Pila singeli, basi Mama Samia Hassan Suluhu.
Asante. Kwa kutoka tunakuta Morogoro, sio?
Naondoka kwa miguu mpaka Morogoro, nimechanganyikiwa. Nimeondani hapa hadi Morogoro.
Hapa tutabeba kombe.
Timu ikishatoka hapa mimi naondoka Morogoro kwa miguu. Trafiki nayo nategemea nini? Ubaya ubwela naye.
Nitasimamisha magari.
Viumbe vya ajabu hayo vikitokea na muonyesha ubaya ubwela, anajua Simba. Simba hataki wa mtoto hatari.
Nitasimamisha mimi magari. Mimi nitasimamisha magari.
Bwana, vibe hili tutegemee mpaka kwenye kombe ama medali?
Si target yetu kama medali nasema tayari ninayo. Sisi tunalitaka kombe. Wale Berkane kwao wakitufunga 2, hapa tunawafunga 4. Wakitufunga 3 tunawafunga 6 kwetu. Kwa sababu tunaanza kwao. Na mbwa mkali kwao.